Hali gani mwanamichezo wa Mawengi TV? Kama ilivyo kawaida yetu tumekuwa tukikutana home studio kwa ajili ya kuweza kupashana na kuweza kupata uchambuzi makini kabisa wa kimichezo tukiwa na mchambuzi wetu nguli, mchambuzi makini kabisa Benedicto Misana. Nipo naye hapa kuweza kuangazia na kuweza kuchambulia habari za kimichezo zinazoendelea hapa Tanzania. Mimi ni Caleb Mashaka, lakini pia nipo na Beni Misana au Benedicto Misana, mchambuzi wa masuala ya kimichezo nguli huyu aliyebobea. Kubwa zaidi tunaenda kuangazia safu ya kiungo, tuseme namba 10 imezoeleka hivyo, kiungo mchezeshaji ya Young Africans lakini pia na ya Simba. Ukikompea pale utamkuta Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akihudumu katika eneo lile, lakini pia kwa upande wa Young Africans utamkuta Pacome Zouzoua, sasa hivi wanamuita Zizo, lakini pia kuna Stephane Aziz Ki. Kwa upande wa Simba kuna Saido Ntibazonkiza ambao wamekuwa wakihudumu katika eneo lile. Sasa leo kumekuwa na maswali mengi kwa baadhi ya wadau wakiwa wanajiuliza ni ipi namba 10 bora, lakini pia ni ipi namba 10 ambayo inaweza ikafanya vizuri katika michuano hii ya CAF na kuweza kuisaidia timu yake iweze kufanya vizuri zaidi katika michuano hii ya CAF Champions League. Na ikumbukwe kwamba vilabu vyetu vya Simba na Yanga vya hapa nchini vyote vipo katika michuano hii mikubwa barani Afrika, CAF Champions League. Beni, mambo vipi?
Mambo ni mazuri.
Bana Beni, tumekutana hapa ili kuweza kudadavua na kuweza kuchambua kwamba katika vitu ambavyo vimekuwa vikilaiz na kuzungumziwa sana na mashabiki kwamba Clatous Chota Chama amekuwa akifananishwa akilinganishwa na viungo wengine wa timu zingine. Sasa leo tumekuja hapa ili uweze kudadavua wa Chama ni mtu wa namna gani, lakini pia kwa upande wa Young Africans Stephane Aziz Ki au Pacome ni wachezaji wa aina gani, na kwa msimu huu takwimu zao zinasemaje, na ni yupi ambaye anaweza akafanya vizuri zaidi na kuweza kuisaidia timu yake katika michuano hii mikubwa barani Afrika ya CAF Champions League. Tuanze na Chama. Chama pengine ni mchezaji gani, mtazamaji anataka afahamu. Baada hapo tutahama kwa Stephane Aziz Ki au Pacome Zouzoua, ni wachezaji ambao wamekuwa wakihudumu katika eneo hilo, japo kumekuwa wakifanya switch.
So, yani ni mjadala mzuri sana ambao nadhani umeutengeneza, lakini ukipita kule mtaani kila mtu anakuwa anazungumza anavutia upande wake.
Okay.
Lakini hawa ni wachezaji wawili tofauti. Yaani Chama ana dunia yake. Si umeelewa? Pacome Zouzoua na yeye ana dunia yake. Yaani ana ulimwengu wake wa kutokana na kipaji chake ambacho yuko nacho.
Okay.
Umeona wengine wao wanaenda mbali sana wanamchukua Chama na Aziz Ki. Hao ni wachezaji wawili, kila mtu ana dunia yake kwenye kulingana na kipaji chake na performance yake.
Beni, pengine unaposema kwamba ni mchezaji ambaye ana dunia yake, labda pengine tuweke sawa ili mtazamaji aweze kuelewa unaposema ana dunia yake.
Yani ana dunia yake kutokana kwenye vipaji vyake. Yeah. Sawa. Swada hata kabisa. Ndio kuna kuelekea huko kwamba Chama yeye ni mnyumbulifu, tunasema yuko ni flexible, yani ni kiungo ambaye ni mchezaji, yani kwa style yake ya kucheza, yani style of play ni tofauti na Pacome. Pacome sio mchezaji ambaye unaweza ukamuona anafanya dribbling za tuseme za manyanyaso, yani kiufupi, au anacheza mpira kwa manyanyaso. Chama ni mchezaji ambaye wataalamu tuseme ni kama timu inacheza mfumo wa pasi fupi fupi, yes, Chama unaweza akakufaa sana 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 kama timu yako inakuwa imepata inataka matokeo kulingana na opponent ambaye anakutana naye, kama ajui kuziba mianya. Chama ni mnyumbulifu kiufupi. Ni kiungo ambaye ni mnyumbulifu, anaweza akachukua mpira akapiga akaondoka nao, akampunguza wa kwanza, akapunguza wa pili, afu akaangalia sehemu iko wapi. Ni mchezaji ambaye akiwa na mpira angalii sehemu moja. Yaani angalia huku, anaangalia upande huu, anaangalia huu, anaangalia upande mwingine, na ni wapi nitengeneze shambulizi zuri. Hata ukitazama aina magoli ambayo Chama amehusika kuyatengeneza, mchezo akiwa wakati ana dribble mpira ni anatafuta mtu ambaye yuko eneo sahihi. Si umeona? Ndio maana unaweza kumuona Chama kuna baadhi ya wachezaji akicheza nao wanafanya vizuri na performance vizuri sana wachezaji ambao wanacheza mbele yake. Ngoja nikutolee mfano msimu 2019 2020 Chama alikuwa kwenye performance bora sana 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 sana. Na bahati nzuri watu ambao walikuwa wanacheza nao mbele ndio kama kina Meddie Kagere ambao tayari walikuwa wameshajenga ile combination ya wale watu watatu, walikuwa Meddie Kagere, alikuwa Chris Mugalu, Kama sikosei, Chris Mugalu alikuwepo, John Bocco alikuwepo. Tazama aina ya magoli ambayo alikuwa akiyafunga. Ni magoli ambayo yalikuwa yanatengenezwa na ubunifu wa Chama na ubora wa Chama ambao nimeuzungumza kwamba mchezaji akiwa na mpira wakati anatengeneza shambulizi, wataalamu wanasema ila anafanya ile build up ya shambulizi, mchezaji ambaye haangalii mtu mmoja, anaangalia watu tofauti tofauti. Ndio maana watu ambao wakipata combination nzuri na Chama wanafanya vizuri. Saido, nadhani Saido ni moja kati ya wachezaji ambao kwa hivi karibuni wamepata nafasi kucheza na Chama. Tumeona kile ambacho amekifanya dakika za mwisho, anakuja kuwa top scorer wakilingana na Fiston Mayele. Sababu ni nini msimu uliopita?
Msimu uliopita.
Sababu ni nini? Sababu alikutana na Chama, combination kama ikawa imebalance, kila mtu anajaribu kumsoma mkimbio ya mwenzake. Sasa Chama, Saido akawa ananufaika na kile ambacho nikizungumza, akawa ananufaika na unyumbulifu wa Chama na ubunifu wa Chama ambao yuko nao kwenye eneo la kushambulia. Mchezaji ambaye anachukua mpira hata kama akiwa anatokea chini, anachukua mpira anarudi juu kwa kwenda kutengeneza shambulizi ambalo ni rahisi. Yaani ananyumbulika, anachukua mpira na anafanya dribbling nzuri sana. Kwa hiyo Chama ni mnyumbulifu, yani ni yuko flexible, ananyumbulika.
Okay.
Yeah.
Hebu tumtazame Pacome na ni mchezaji wa aina gani, na pengine kwa profile ambayo alikuwa nayo kabla hajatua Young Africans, tumeweza kuona akiwa na ASEC Mimosas, amekuja huku Tanzania akiwa ni msimu wake wa kwanza.
Yeah.
Ivory Coast alikuwa ni MVP wa league. Kwa upande wa Young Africans, Pacome ni mchezaji wa aina gani na anaweza akakuofa kitu gani akiwa katika pitch au katika uwanja?
Sawa, Pacome nadhani kuna siku nilikuwa nimekaa nikasema unavyomuona Pacome mchezaji ambaye unafananisha kama kidogo na kaliba ya Raheem Sterling vile, yani kwa watu ambao wanamjua Raheem Sterling wanaweza kumuona mchezaji mwenye kaliba ile pale, mchezaji ambaye anakiwa na mpira anauchukua, anatafuta ni wapi ni upeleke mpira kwa usahihi. Sio mchezaji ambaye unaona kumuona anafanya dribbling nyingi sana uwanjani, ila ni mchezaji ambaye unamuona akipokea pasi kutoka kwa mtu wake wa nyuma ambaye anakuwa anacheza upande wa nyuma, pengine kwa mfano namba 8, namba 6 ambao wamezoeleka sana kwamba hawa ndo wanakuwa ni wepesi wa kupola mpira na kulileta eneo la kushambulia. Sasa pale eneo la kushambulia ndo unawakuta watu kama kina Pacome Zouzoua, kama timu ikiwa inashambulia sasa inatengeneza shambulizi. Sasa yeye akiwa anapokea mpira, kitu cha kwanza kabisa anaangalia ni wapi mpira ni uweke. Simeelewa vizuri. Ni wapi mpira ni uweke. Alafu mimi nikimbie wapi mpira unikute. Yaani tuseme ni box to box. Yaani ukimkuta akipata pasi anaiweka, alafu baadaye unamkuta eneo lingine ambalo ni sahihi kumpa pasi. Nadhani mchezaji tuseme sijui nimweke kwenye daraja gani au nimfanani, tukiacha na Raheem Sterling sijui nifananishe na mchezaji gani ambaye mwenye kaliba yake ambayo timu ikiwa inapata matokeo anakuwa anabadilika na kwa box to box. Kwa hiyo Pacome Zouzoua si ni muiteje kitaalamu ili watu tuweze kuelewana vizuri. Ni mchezaji kiungo ambaye hakai na mpira muda mrefu. Atafanya unyumbulifu dakika sekunde tu anatoa pasi inaenda. Tofauti na Chama anaweza akaondoka na kijiji na watu wakakubali na timu ikapata matokeo. Kwa hiyo sio mnyumbulifu kiufupi.
Okay. Na tuzungumzie sasa hawa watu wawili Pacome na Clatous Chota Chama. Sasa hawa watu wanacheza katika eneo moja namba 10. Kuna muda wanakuwa wanyumbulifu. Sometime Clatous Chota Chama anaweza katokea winga, lakini pia muda mwingine Pacome Zouzoua anaweza akacheza katika eneo la kati ambapo tumeona hivyo, tumeshuhudia mara kadhaa, na katika michezo ambayo ameweza kucheza katika eneo la kati ni mchezo ambao wa CAF Champions League ambao Gamondi aliamua kumtoa Mudathir Yahya Abbas na kuweza kumuingiza Kennedy Musonda, na ikamlazimu Pacome Zouzoua akashuka katika eneo la kati kuwa kama kiungo mkabaji. Kama wewe ni kocha katika timu fulani, ukiwa nao wote wawili unaweza kumtumia mchezaji yupi hasa katika michezo yako?
Yeah. Inategemea na opponent ninayokutana naye. Umeelewa? Kwa mfano nikutolee mfano mzuri tu. Labda tumekwenda kucheza na timu, kwa mfano mechi ya JKT, nitolee mfano mdogo tu. Mechi ya JKT Tanzania na Young Africans ni mechi ambayo JKT Tanzania walikuwa wamebana sana nyuma. Ilikuwa wametengeneza ukuta mmoja hatari sana ambao ulikuwa ni ngumu kwa Young Africans kufanyaje kubomoa. Mimi pale naenda nao wote wawili kwa sababu eneo la katikati sina mtu ambaye ananisumbua. Naenda na kiungo mkabaji mmoja, alafu baadaye tutaenda na viungo wote wangapi? Wote wawili ambao ni wanyumbulifu, wana uwezo wa kupiga pasi, penetration pass na kupata pengine kama set pieces basi ni kupata penetration pass ambazo zinakuwa ni hatarishi. Lakini kwenye mechi kwa mfano kwenye mechi dhidi, kwa mfano nitolee mfano mechi ya Power Dynamo dhidi ya Simba Kwa watu ambao walitazama vizuri, ni mechi ambayo ilikuwa inamhitaji sana mtu kama CLOTOUS CHAMA. Kwa nini? Kwa sababu Power Dynamo wao ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inashambulia. Sasa kama ilikuwa inashambulia, ilikuwa inamhitaji mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, yani namba 10 au namba 8 ambaye ana uwezo wa kukaa vizuri na mpira na kutazama ni wapi mawinga wangu wapo, na au kutazama mtu ambaye yuko mbele yangu ambaye ni namba 9 kasimama wapi nimpe pasi, wakati huo huko nyuma nikiwa nishapunguza mtu mmoja au watu wawili. Nadhani kwa watu ambao watazama mechi ya Power Dynamo na Simba waliona kazi ambayo CLOTOUS CHAMA aliifanya na hiki ambacho nakizungumza. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako kwamba hawa watu wawili nitawatumiaje, mimi ni kulingana na opponent ambaye naenda kukutana naye. Yaani kulingana na opponent wangu ambaye ndio tuseme mpinzani wangu ambaye naenda kukutana naye, nitamtumiaje? Ana kariba yake ya kucheza mpira ikoje? Anashambulia sana, kama akishambulia sana anatumia mtu mmoja. Sio lazima wote.
Okay. Okay, Beni, hebu turejee kidogo pia hapa kwamba tupitie takwimu kidogo za Pacome akiwa Yanga msimu huu, lakini pia na CLOTOUS CHOTA CHAMA ambaye amehudumu misimu kadhaa akiwa na WEKUNDU WA MSIMBAZI. Young Africans wameanza katika hatua ya awali ambapo wameweza kucheza na Asas na tumeweza kuona Pacome akihusika katika magoli kadhaa. Mpaka sasa hivi Asas ameweza kuhusika na goli, aliweza kufunga, lakini pia katika mechi ya Elimelek aliweza kuassist kutoa pasi saidizi kwa Kennedy Musonda ambaye aliweza kuandika goli la kwanza kwa Young Africans. Jumla amekuwa amehusika katika magoli mawili katika michezo hii. Lakini Chama katika mchezo wao kati ya Simba ambao walikuwa ni wageni wa Power Dynamo aliweza kusawazishia timu yake kwa magoli mawili ambayo yote aliweza kupitia, aliweza kuyafunga yeye. Je, kwa wakati huu ni sahihi kumlinganisha Chama na Pacome Zouzoua kwa kile ambacho ameweza kukionesha katika vilabu vyao
Nadhani kuna siku kuzungumza kwamba kwenye mchezaji kuna vitu viwili. Kuna ile standard na performance. Standard ambayo tunasema ni class ya mchezaji. Umeona? Sasa standard ya mchezaji, Chama yeye standard yake, yani class yake tushaiona sisi. Na performance yake kila mtu anaijua. Chama leo ya performance drop, watu watajua kwamba Chama kashuka kwa sababu ameshafanya makubwa, ameshafanya kila kitu katika ligi yetu, umeelewa vizuri. Sasa kwa upande wa Pacome performance ikashuka, watu wakazungumza huyo pengine ligi imemshinda, pengine labda mwalimu haendani na falsafa yake, umeelewa? Sasa hizo ni scenario zote mbili ambazo zinazungumzwa, lakini kwa aina ya takwimu ambazo umezizungumza kwa mchezaji ambaye anakwenda atasaidia timu, si ndio? Ataisaidia timu yake. Hayo yote tunabaki kwa matumizi na mahitaji ya mwalimu. Yaani tunahitaji kwa matumizi ya mwalimu. Ndio maana kuna mechi unaweza kumuona Pacome yuko kwenye bench au yuko kwenye kabisa kwenye
jukwani?
majukwaa kule anaangalia mechi, hana shida yoyote.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu mechi ile kwa mujibu wa approach ya mwalimu, bana mimi nitaenda na viungo wakabaji wawili na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo Pacome wewe kaa nje, AZIZ KI yupo atakufanyia kazi. Unakaa bench, mwalimu akuhitaji kwenye nafasi yako.
Turudi kwenye swali letu
Swali ni
kwamba ni sahihi kuwalinganisha hawa watu wawili.
tunakuja huko. Kwa Chama na penyewe ndio vile vile. Sasa Chama amekuwa kama ni regular, yani mbadala wake hakuna. Kiufupi Simba Chama hana mbadala wake kwa hivi sasa.
Saido anacheza namba 10 lakini.
Saido sio mchezaji, nadhani kwa msimu huu Saido mimi sijaona delivery yani aliyoifanya. Tofauti na labda pengine kidogo lau na msimu uliopita. Kwa msimu uliopita nadhani ya magoli yale kidogo alikuwa na uswahili uswahili, usiniulize uswahili gani, lakini kidogo magoli yalikuwa na uswahili uswahili. Lakini kwa msimu huu bado mimi hata kama ingekuwa Robertinho nafasi ya Saido ingekuwa ndogo sana, performance kidogo imeanza kudrop, lakini kwa Chama hana mpinzani kwa kipindi hiki kwa Simba. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na nafasi yake kulingana na matumizi ya mwalimu. Tukirudi kwa mujibu wa hoja yako ulioizungumza kwamba wachezaji kila mtu nani anaweza kaisaidia timu yake, si na, nani watu waache kulinganisha, si ndio?
Yani kumlinganisha CLOTOUS CHOTA CHAMA labda na Pacome Zouzoua kwa vile ambavyo wanaovifanya kwenye vilabu vyao kwa muda huu, ni sahihi kuwalinganisha hawa watu wawili?
Yeah. Kuna kulinganisha kishabiki, afu kuna kulinganisha kwa hoja ama kiufundi.
Yaani tunapozungumzia kumlinganisha, maana yake performance yao tumeiona, uwezo wao tumeuona kwamba hawa watu wanaweza wakalinganisha kulingana na kile ambacho wameweza kukideliver Kwa mashabiki wanapokuwa wanaangalia mpira?
Ndio. Chama na Pacome so hawataki kulinganishwa kulingana na kile ambacho kila mmoja ameshakifanya kwenye mpira wa nchi hii na pengine kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo Pacome na Chama yani hawataki kulinganishwa, ni vitu viwili tofauti kabisa. Na kuna hoja ambazo zikaibuka, kwa nini hataki kulinganishwa? Kwa sababu takwimu zinazungumza kama ulivyostaji wewe mwenyewe. Chama mpaka sasa hivi anavyokuja, alivyo Simba, ashaipa Simba makombe matatu ya ligi kuu soka Tanzania bara na ameshaipa tayari ngao ya jamii kwa msimu huu tu mmoja. Tukirudi kwa upande wa Pacome, hana kombe toka tu Young Africans kwa msimu huu, hajafanya chochote kile ambacho pengine Yanga pengine leo hii akiondoka sasa kwa watu wana Yanga wakamkumbuka kwa yale ambayo ameyafanya, tofauti na yale magoli ambayo ameshahusika kuyafunga ndani ya Simba. Kwa hiyo kwa watu ambao wanajaribu kumlinganisha Chama na Pacome bado watakuwa wanawakosea heshima.
Kwa bado Chama ataendelea kuwa na dunia yake, kwamba maana yake ameshatengeneza vitu ambavyo hata kama akiondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi mashabiki wataweza kumkumbuka.
Chama na dunia yake. Ya, pengo lake litakuwepo. Ya, na kuna wakati aliondoka kila mtu akawa anamiss Chama yuko wapi?
Kwa hiyo maana yake Pacome ana kazi ya kufanya ili kuweza kuweka legacy au alama ndani ya klabu ya Young Africans.
Ya, nadhani ndo kazi ambayo sio kazi ambayo yeye anataka, sio kazi ambayo anatakiwa awe nayo. Yeye kilichopo Pacome kama anataka kuondoka na ameacha legacy kwenye mpira wa nchi hii, lazima afanye kitu ambacho ni wonderful kwamba mashabiki wataondoka bana, tumemuondoka Pacome kaondoka, lakini kaacha hiki kama alivyofanya Fiston Mayele, top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika, mpaka kaisaidia timu mchezaji hatua ya finali kombe la shirikisho. Manake kuna kitu ambacho amekiacha. Timu imechukua bingwa mara mbili akiwepo. Miongoni kwa mfano kina Juma Shabani wakiondoka na kitu cha kuzungumzwa.
Okay. Okay, mimi ni kushukuru kwa uchambuzi wako makini na imani mtazamaji ameweza kuenjoy na kuweza kupata ufafanuzi na kuelewa kwamba hawa watu wawili wanaweza kawekwa kwenye mizania sawa au huyu ana dunia yake na huyu ana dunia yake.
Ni vitu tofauti.
Na natumaini mtazamaji wa Mawengi TV umeweza kuenjoy na kuweza kupata kitu kuhusiana na uvumi au kauli mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na mashabiki na wadau kwamba ni nani bora kati ya Clatous Chota Chama na safu zingine za ushambuliaji, hususan namba 10 wanasema hivyo. Umeweza kusikia uchambuzi makini kabisa kutoka kwa Benedicto Misana, mwandishi huyu na mchambuzi huyu nguli wa masuala ya michezo na burudani. Mimi ni Caleb Mashaka, nilikuwa na Benedicto Misana, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Angel Kasonta. Nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kuweza kupata video zetu. Niseme bye bye.